Huyu ni Mary David Kawito, mfanyabiashara mdogo anajishughulisha na biashara tofauti tofauti. Ni msichana ambaye ameamua kuukataa umaskini, pia kutoamini ile dhana ya kumtegemea mwanaume. Ni msichana aliyepitia mihangaiko mingi sana. Ilifikia wakati marafiki zake wote walimtenga na kuacha kujumuika naye, na hii ni kutokana na mtindo wake wa maisha.
Wakati nafungua biashara, nilikuwa nategemea kwamba nikifungua biashara, watu wangu wa karibu, yani marafiki zangu, ndugu zangu wa karibu. Yani nilifungua kwa target kwamba hawa watu wangu wa karibu ndo wangeweza kunisupport.
Support.
Yeah, kwa hiyo nilifungua kwamba nikijua mtu fulani, ndugu yangu fulani, rafiki yangu fulani ndo atanisupport. Yani wale watu wote ambao nilikuwa nawategemea wangeweza kunisupport, hawakuweza kunisupport. Watu walioweza kunisupport ni watu tofauti kabisa ambao siwajui kabisa.
Kutoka kuuza mkaa, sabuni mpaka kupata unafuu wa kumiliki biashara zaidi ya mbili. Ukisikiliza atakayoongea Mary kwa sikio la kutaka maendeleo, hakika utajifunza mambo mengi sana.
Kwenye biashara nimewahi kutapeliwa.
Hebu nisimulie ilikuwaje.
Nimewahi kutapeliwa. Nilipofungua hii saluni, nilifungua tena saluni nyingine, saluni ya kucha. Nilifungua Kikuyu Stand Center pale. Sasa wakati naanza kutengeneza vitu, kuchongesha vitu, fundi alinitapeli.
Hakika msichana huyu anasimama kama kinara hii leo katika siku ya wanawake duniani. Ngasa TV kwa kutambua na kuunga mkono jitihada za mwanamke kwenye jamii. Karibu tusikilize historia fupi ya binti huyu kupitia kipindi cha Ibuka Kinara. Lengo ni kutoa mwangaza na njia bora za kufanikiwa kwenye jamii. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Hii ni Ngasa TV. Tuko ofisini kwa Mary na hii ni moja kati ya biashara ambazo Mary anazimiliki. Sasa tutakwenda kufahamu historia yake fupi, ni wapi aliposoma, biashara ambazo yeye amefanya mpaka kufikia hapa, unaweza kawa ni kwa uchache lakini kwa ukubwa kwa upande wake. Mary,
Yes. Kwa jina naitwa Mary David Kawito. Kwa biashara zangu zote zinatambulika kama Mary Fresh Market na nyingine Mary Beauty Salon.
tuweze kukufahamu ulipotoka na mpaka hapo ulipofikia. Pengine kwa uchache tu. Nataka kumfahamu Mary. Mary kuanzia utoto wake, changamoto ambazo amepitia, yeye kama yeye, vitu anavyovipenda na vitu kama hivyo.
Okay. Shule ya msingi nimesoma shule inaitwa Dodoma Mlimani iko Uzunguni. Sekondari nimesoma shule mbili, nilisoma Nkungu Sekondari then nikamalizia Jubilee Secondary School, then nikaenda chuo nikamaliza pale Suza.
Okay.
Yes.
Wapi?
Suza.
Suza iko wapi?
Suza iko Zanzibar.
Zanzibar.
Yes.
Nataka tuanzie maisha yako ya chuo. Hebu niambie maisha yako ya chuo yalikuwaje na vitu gani ambavyo wewe unavikumbuka zaidi chuo, kwa sababu tunaamini ya kwamba mwanzo wa maisha ni chuo. Chuo ni nusu ya utu uzima.
Maisha yangu ya chuo, mi tokea nikiwa chuo nilikuwa napenda sana mambo ya biashara biashara. Kwa hiyo tokea nikiwa chuo nilikuwa napenda sana kuwapamba wanafunzi wenzangu, wanachuo wenzangu. Yeah.
Chuo ulisomea kitu gani?
Chuo nimesoma tourism.
Tourism.
Yes.
Na kwa nini upo kwenye makeup, salon na vitu kama hivyo?
Yaani makeup na saluni ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tokea nasoma. Nilikuwa napenda sana urembo. Ndio maana nikabidi nifungue biashara ya urembo.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sana.
Sawa. Wanasema mpaka unapoona mtu anafanikiwa kwa uchache, kuna mwanzo. Kwa sababu hivi havijaja tu. Kuna mwanzo ulianza labda na mtaji wa shilingi 200,000 alikupatia eza baba au mama au haso zako we mwenyewe, uliuza kitu fulani ndani ukajikita kwenye biashara. Hebu niambie, ulianza na mtaji wa shilingi ngapi mpaka kufika hapa ulipofikia, na nani alikuwezesha, au kama ni jitihada zako wewe mwenyewe?
Kuwezeshwa, hakuna mtu aliyeniwezesha. Nilipomaliza chuo, yani kabla hata sijamaliza, nilienda field mahali fulani. Tulivyoenda kufanya field wakanipenda kwa jinsi nilivyokuwa nafanya kazi pale. Walivyonipenda wakaniajiri. Kwa hiyo nikawa nasoma huku na nimeajiriwa mahali fulani. Kwa hiyo nilifanya kazi takriban miaka 3, nikapata pesa, ndo nikaanzisha saluni. Sikuanza hivi, nilianza kwa udogo sana, saluni ilikuwa ndogo sana. Yes.
Fidia.
Ya, iko kitu ambacho nimesomea tourism. Yes.
Na kwa nini sasa uliona kabisa ya kwamba hichi ni kitu nachokipenda?
Kwa nini uliwekeza nguvu kwenye tourism na sio kuna madarasa ya vitu kama hivyo unajua?
Yes, madarasa yapo na cha ajabu sijawahi kusomea madarasa ya urembo, lakini kwa kuwa nilivyomaliza shule nilikuwa na ndoto za kusomea kitu fulani, ndio ikabidi nisomee hiyo tourism, lakini baada ya kufika huko na baada ya kuajiliwa nikagundua kwamba sitaki kuajiliwa tu, nahitaji kufanya kitu changu mwenyewe. Kwa hiyo nilivyoajiliwa nilifanya kwa malengo fulani kwamba nafanya ili nipate mtaji wa kuanza biashara yangu mwenyewe.
Sawa. Hivi wanasema kuna changamoto sana kwenye hizo sehemu za field. Hasa kwa watoto wa kike kupata tu field yenyewe inakuwaga ni changamoto. Haujawahi kupitia heka heka za kwenye maofisi na imani unafahamu kitu ambacho nakizungumza.
Yeah, changamoto zipo, changamoto zipo. Yeah.
Okay. Sawa. Niambie sasa mwanzo wako. Ulianza kwa sababu saluni haiji tu, si unafahamu? Hebu niambie ilikuwaje changamoto za kupata frame na vitu kama hivyo.
Kwanza kabisa nilivyo resign kazi kule nilipokuwa nafanya, yes, niliacha.
Uliacha?
Niliresign, nikaondoka Zanzibar, nikarudi Dodoma. Ndo nilivyofika kakangu akanishauri, akanambia kwa kuwa angalia kitu unachokipenda kukifanya, then ukifanye. Kwa kuwa una hela. Nilimwambia kakangu na kiasi fulani cha pesa, nilikuwa na milioni 3.5 kwa kipindi kile.
Shingapi? Ambazo ni jitihada zako wewe mwenyewe.
Jitihada zangu mwenyewe za kazi, mshahara wangu nilikuwa na usave. Nilivyomuelezea akanambia angalia kitu ambacho unakiona kinafaa kufanya, ambacho unaona una ndoto nacho. Kwa hiyo na mimi nikaangalia nikaona kitu ambacho nakipenda ni urembo. Kwa hiyo ikabidi nitafute frame, nikaanza nyumbani.
Nyumbani.
Yes.
Kule Zanzibar au?
Hapana, Dodoma, Dodoma ndo kwetu hapa.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikafungua saluni yangu kwa hiyo mtaji wa milioni 3.50. Yeah.
Milioni 3 na?
Na milioni 3 milioni 3,500,000.
Okay.
Yes.
Sawa. Na ukaanza sasa kujiwekezea hapa hapa tupo sasa.
Yeah, nikaanza kujiwekezea mpaka hapa nilipofikia. Yeah, ingawa wakati naanza biashara sikuanza tu saluni, nilikuwa nafanya biashara ya saluni huku nachoma mishikaki, nachoma na ndizi.
Eh bwana.
Yeah.
Unachomea?
Nilikuwa tu nachoma nyumbani mishikaki yangu na ndizi, na posti Instagram, na posti TikTok, na posti status, watu wananipa oda, nawapelekea maofisini, nawapelekea mjini kwenye marafiki zangu ambao wana maduka mjini, nawapelekea.
Sawa. Niambie changamoto ambazo umekutana nazo kuanzia umeanza biashara kabla hujafikia hapa ulipofikia.
Changamoto ambayo nimekutana nayo na changamoto ambayo ni kubwa sana. Wakati nafungua biashara, nilikuwa nategemea kwamba nikifungua biashara, watu wangu wa karibu, yani marafiki zangu, ndugu zangu wa karibu, yani nilifungua kwa target kwamba hawa watu wangu wa karibu ndo wangeweza kunisupport.
Support.
Yeah, kwa hiyo nilifungua kwamba nikijua mtu fulani, ndugu yangu fulani, rafiki yangu fulani ndo atanisupport. Ama pale nilipofungua katika yale mazingira nilofungua, wale watu wa mtaa ule ndo wangeweza kunisupport. Lakini kumbe biashara haiko hivyo. Yeah. Yani wale watu wote ambao nilikuwa nawategemea wangeweza kunisupport, hawakuweza kunisupport. Watu walioweza kunisupport ni watu tofauti kabisa ambao siwajui kabisa. Yeah.
Hapo unazungumzia marafiki, ndugu, jamaa.
Hapo nazungumzia ni watu wa mtandaoni kwa sababu biashara zangu mimi huwaga na posti. Kwa hiyo nikiposti mtu ananipigia simu, ananiambia uko sehemu gani, akiona kazi yangu uko sehemu gani, ananipigia namuelekeza anakuja.
Ilikupa funzo gani kwenye maisha ikiwa wapo watu ambao kama hivyo ni marafiki, ndugu jamaa na marafiki alafu hawakusapoti, ilikupa funzo gani kwa faida tu ya wadada ambao pengine na wao wanatamani wewe kufika ulipofikia?
Hiki kitu kimenipa funzo kwamba unapotaka kuanza biashara usiangalie kwamba naanza biashara kwa sababu ya mtu fulani ama nafungua biashara ili mtu fulani anisupport. Natakiwa ufungue biashara kwa malengo yako mwenyewe, kwamba nafungua biashara kwa ajili ya maisha yangu mimi, sio kwa ajili ya mtu fulani anisupport. Ya ndo kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwamba sitakiwi kutegemea ndugu, sitakiwi kutegemea rafiki katika kunisupport kitu changu ambacho nakianzisha.
Ni maneno gani ambayo umeshawahi kutamkiwa na mtu yoyote yule ambayo yakakukatisha tamaa pengine au ulijisikia tofauti?
Maneno ambayo nimewahi kutamkiwa, labda naweza kusema kwa zamani, kipindi ndo naanza saluni, watu unakuwa tu unawasikia. Pale wana huduma mbaya. Pale sijui wanatengeneza vibaya, makeup yao sio nzuri.
Yeah, kwa kipindi ambacho nilikuwa naanza. Kwa hiyo ile kitu kuna muda ilikuwa inanivunja moyo, inanivunja moyo, inanirudisha nyuma. Lakini mimi ni mjasiri sana.
Okay.
Yeah, mimi ni mjasiri sana, sio mgumu kukata tamaa. Yeah, kwa hiyo nikawa najipush, najipa nguvu. Naendelea mbele, ndio maana nimeweza kufika hata hapa nilipo.
Wanasema wanawake kwenye biashara kama hivyo hampendani kwanza, ni kweli? Wadada.
Ni kweli, kuna ukweli. Yeah. Ukweli upo.
Niambie vitu ambavyo ushakutana navyo kusupport kitu ambacho umeambia.
Hicho kitu ni kwamba kuna baadhi ya marafiki ambao nilikuwa nao kipindi cha nyuma ambapo sina biashara, kwa sasa hivi sina. Na sina kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hichi kitu nilicho nacho. Kwa hiyo hii biashara imenifanya nimepoteza watu wengi pia. Yeah.
Na pia ukifanikiwa wanasema watu wanajitenga. Kwako iko vipi?
Kwangu mimi kiukweli hapana. Hapana.
Okay.
Watu ambao nilikuwa nao wengine bado nipo nao. Hawajajitenga na mimi.